Halo halo, assalamu alaikum. Mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifilaje? Mnajidaradaraje? Jamanini, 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 kama huja subscribe, subscribe, subscribe. Usipate kupitwa. Hapa tuna mengi, hapa kuna mengi yanayoendelea. Upo eh? Tena kama huja follow Instagram, nenda ka follow @WangeshiSabrina. Kila mahali Sabrina Wangeshi, Wangeshi Sabrina, upendavyo wewe. Ukinisearch tu unatokelezea. Ho, ho, upo. Haya jamani, leo niko hapa sababu ya wababa. Kaka zetuni, ndugu zetuni, mabwana zetuni. Yo, nsije nikaja nikapigwa tu. Mabwana zetuni, mabwana zangu, mabwana za watu, bwana wangu, vile ambavyo mtaichukulia nyinyi wanaume, yani man, male figure. Nataka kusema male female. Oh, hey, ri, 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 ri. Leo nataka kuzungumza na wababa. Wababa wengi wana complain, wana complain jamanini. Wababa msiwe hivyo, msipende kucomplain, tulizeni boli leo. Leo niko hapa kuwafurahisha, leo niko hapa kuwachangamsha, kuwachanua, kuwapa bonga moja la elimu. Sawa. Wababa wa complain kuhusu nini? Wababa wa complain kuhusu sometime wao hawazamii kamba. Hawazamii kamba sometime kwa sababu kule maskan huwa kwatoa kivepa fulani hivi, kiharufu fulani hivi. Sasa leo niko hapa kuwafundisha utakavyomfanya mke wako mpaka asitoe kile kivepa, ili anga uzamie kamba na wewe uwe baharia mwenzetu. Leo ndo gumzo letu hapa, leo ndo mafundisho yetu hapa tulipokaa. Mshasikia wa baba, twendeni nalo. Sawa. Wababa kazi ni kucomplain, kucomplain, chini kwanuka papa, chini kwanuka nguru, chini kwanuka samaki, chini kwanuka sijui nani, kwanuka nani, kwanuka nani. Isiwe issue ikakukosesha raha jamani kakangu. Hiyo harufu isikukoseshe raha. Hiyo harufu mbona unadili nao dakika moja? Kama mpenzi wako, kama mdada wako, kama ni nani wako, kama mwanamke wako, ana harufu harufu fulani kule chini, usiwe na wasiwasi, wala si jambo la kukemea, wala si jambo la kususa wewe kula kuma, kula kuku. Riri, riri. Mbona jambo dogo hilo jamani? Sasa leo nataka kuwafundisha how you can maneuver around to get a clean pussy without telling a woman, without disrespecting a woman, bila kumdhalilisha mwanamke. Mwambie mwanamke wanuka tupu wewe, uko chini wanuka. Unajua mdhalilisha, ataona vibaya, pengine hana ujuzi wa kujiosha, hajui atajiosha vipi, hajui atajifanya vipi, huwezi jua maskini. Na ukiona mke wako pia ana hizo harufu harufu, unaweza wesha video yangu ile ya kufundisha wanawake kujiosha, ujifanye wasikize, mwambie baby njoo tumsikize huyu mwanamke asema nini mlanisi huyu, wewe jifanye kama huyajui, kisha mwote ayasikize, ye mwenyewe ataenda kuyafanya. Mwenye akili atasikiza mafunzo, atajua haya ya kweli, haya ya kweli, na mimi kweli huku chini sometime na kiharufu, ngoja hebu nijaribu kujiosha alivyosema huyu mwanamke hapa kwenye YouTube. Ushaona? So wewe kama mbaba wajua mke wangu mimi sometime kuna kivepa vepa, we makeup ndamshi. Najidamshisha nje niongee na wababa pa. Nije nifanye nini? Niongee na wababa kudamshisha kote huku. Mpo? Haya. Sasa wewe kama mbaba si wajua mke wangu mimi ama demu langu ama kama ni manzi wangu kama ni hawara wangu nampenda kweli, lakini ana kivepa, ana kinini? Ana kivepa. Nitafanyaje sasa mimi? Si kazi ngumu. Wewe ukifika nyumbani ikiwa ni time ile ya kula vitu, kupiga mzigo. Usiwe na haraka, mwambie bibi wangu, pale ushamshikashika, sijui anukia perfume mwenyewe, kina Armani, kina nani, kina nani, jua anukia, lakini downtown no. Mwambie baby, mpendeza, lakini leo nataka tuoge pamoja. Tufanye nini? Tuoge pamoja. Mwingie chooni pale. Atakwambia mimi nishaoga sijui nini. Mwambie mimi leo nataka tuoge pamoja bibi wangu, usinikatalie ombi langu. Mbona mimi huwa sikukatalii mambo yako? Maanake wanawake sisi nasi makaidi.
Sasa mimi hivi nishajipaka makeup hivi nangojea mume. Mume aniambie njoo twende tukaoge. Lazima nitaleta ukaidi, ataleta ukaidi. Kwa hivyo mbembeleze, mwambie mimi leo nakuomba hili jambo moja. Huwezi kunifanyia, hebu nifanyie na mimi leo hili jambo moja. Sawa? Akishaingia pale bafu, mkishaingia mwagieni shawa yenu, jisugueni, kama mtajisugua na mashawa jeli, kama watu wa Sunlight, kama mimi na Dodoki, mufanye vile mnavyofanya kawaida kila siku. Mukimaliza, mukifanyaje? Mukimaliza, jifanye wamshikashika pale, shawa ya mwagika, shawa ya mwagika, mtie pale kwenye shawa, mshike hivi kinyuma, jifanye wamhag kinyuma huko nyuma yake mwanamke, si mimi ndo mwanamke, basi mshike hivi, jifanye wamhag hag, wampapasa papasa huku, kisha maji si yamwagika kati yenu, si nyinyi mwajua watu wanavooga, yale maji huwa wayaweka katikati, yeye nyuma, wewe mbele, mwanamke mbele, wewe mbaba nyuma. Maji yamwagika wapi? Katikati. Ikiwa yamwagika pale katikati, na najua nyuma wapenda matako makubwa, jifanye wampapasa papasa yale matako, jifanye wampapasa papasa matako, wampapasa papasa matako, kisha huu mkono huu utie hivi fwa, vile tu unavyojiosha wewe, jifanye waya kanda kanda haya matako moja moja, umeelewa? Hivi jifanye waya kanda kanda haya matako moja moja, kumbe wamnawisha matako kabisa. Si maji yamwagika hapa kwenye matako yake, kumbe wamnawisha matako kabisa. Ushasikia? Haya, nyuma tayari clean, buti clean, bado bonnet. Riri waruruske. Kungwi ndo mimi hapa, kungwi wa mama, wa baba, wa watoto, wa wasichana, wa wavulana, wa malaya, wa mashoga. Ndio mimi hapa. Una lipi lingine la kusema? Kuna tusi gani mimi sijalisikia mmetukana? Bali mkinisema, bali mkinichamba, bali mkinifanyaje, mkinitukana, ndo mwauzidisha umaarufu wangu. Munanizidishia umaarufu. Twendeni kuosha boneti sasa. Sasa si pale mko malavi malavi, wewe wautia mkono hivi, mkono hivi hivi. Wewe si wajifanya papasa ile tako moja, kumbe mwenyewe waingiza pale kama vile unavyojiosha wewe mwenyewe. Sawa, asikushtukizie. Lakini kimaliza pale, mgeuze sasa mbele, mwangaliana, shawa katikati yenu. Yule mwanamke mgeuze shawa wapi? Katikati yenu. Shawa ikija katikati yenu, niwaulize, muna mfereji wa chini chooni kwenu? Bafuni kwenu kunao mfereji wa chini? Kama hakuna mfereji wa chini, hiyo siku nitakaubebe ndoo. Ile ndoo uigeuze juu chini, kule kwa kutia maji kuwe chini, uigeuze iwe kama sapota. Sapota watukua huu mguu wake mwanamke, waweka juu ya ule mfereji, sawa? Uweke juu ya ule mfereji ama juu ya ile ndoo. Sasa si miguu itakuwa hivi, atakuwa mpanua, maji yamwagika katikati, bejifanya wamtiati, wamshikashika huku, wamshikashika huku mbele, wamshikashika huku mbele, kishikeshike kile kinembe huku maji yamwagikia, wewe wakisugua ndo akiosha baba, ndo akiosha. Unachohitaji ni maji tu kutoa ile harufu unaosema kuna harufu, siwezi hata kuzamia kamba. Kishikeshike kile kinembe, kishikeshike kile kinembe, kumbe wakisugua, wakitoa nongo, wakitoa uchafu, wakitoa vumba. Kishikeshike, maji bado yaendelea kumwagika. Maji yanavyomwagika sasa, timtie vidole, fingering, yule mwanamke ataona bado mko kwenye starehe. Usimjulishe kwamba wamosha, usimjulishe kwamba wamosha, huwa yavunja mwanamke roho kumwambia wanuka chini, usimwambie. Sawa, anza kumtiatia finga hivi, pwaka pwaka pwaka, si yale maji yatakuwa kumwagikia. Sasa wewe mkono wako uko katikati yako na yeye, maji yako katikati, maji yatamwagika wako kwenye mkono huu, pwaka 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 pwaka, mguu uko juu, pwaka pwaka, maji yaingia kule ndani, pwaka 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 pwaka. Tena ukitia vidole usitie hivi, vifanye fanye hivi, koroga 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 koroga, watoe ule uchafu, mtoe ule uchafu wote. Maji yaingia, wewe watoa na uchafu, maji yaingia, wewe mwanamke kujua nilegea, ho ho, kumbe wamsafisha. Mpaka ukitoka hapo, mpaka we mwenyewe utasikia ashakuwa msafi.
Sasa ukiangalia hivi utaona ile maji maji meupe yale kama yani zile zaitwaje zile sperms za kwanza, zile sweet sperms, maji ya white transparent, ndio utajua mwanamke wangu yuko wet. Lakini akitoa yale maji maji ya maziwa, jua ako mchafu huku chini. Yale maji maji ya maziwa ni discharge ya mwanamke. Mwanamke hafai kutoa ile wakati wa sex. Sawa, ile ni discharge ya mwanamke. Lazima mwanamke ajioshe chini vizuri na flowing water. Mwanzo mjaribie hiyo kumuonesha video yangu ile ya kujiosha, ajifundishe kujiosha. Ukiona bado uwe mfanyie hivyo, paka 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 paka, mpage madole madole madole, maji yaingia huku, wavuta uchafu, utoa utoa utoa. Mkitoka hapo kuoga, bibi atakuwa msafi na kwambia utaikula hiyo kitu na mdomo, eh? Utaikula hiyo kitu na mdomo, kuma tu utaila na mdomo, nakwambia mpaka atachoka yeye. Yaani na wewe utakuwa wazidi kusikia raha, maanake kuma ikiwa safi na raha yake jamani. Usisikie ati waambiwa sijui kuma mtamu, kuma mtamu. Kuma utamu wake ni usafi, hakuna utamu wa kuma ati sijui utapewa vidude sijui nini kuma haina test ya asali, kuma test yake ni ile ile. Umuhimu wa kuma na utamu wa kuma ni usafi. Usafi ndo kila kitu. We mbaba mfanyie huyo mama wako hivyo, muoneshe video mwanzo. Akili isipomwingia umfanyie hivyo, mtukue kilaghai laghai mpaka bafu, umfanyie hayo nilikuambia umfanyie, kisha utakuja kunipa ripoti. Kuma raha yake ni usafi. We mwenyewe mbaba utasikia raha, ye mwenyewe kuma ikiwa safi, sex ni tofauti, si sex ile ya kurengwa rengwa, sex ya vikojozi. Ukimaliza sex chumba cha nuka kama sijui kitu gani, kumbe kuma nchafu mtoa harufu. Chumba cha nuka jasho na harufu ya kuma na harufu ya ngono zimchanganyika, sio sawa. Wanawake tujioshe, maanake ni aibu pia hawa wanaume kuja kukomplaini hapa, mwanamke kuma chafu. We mwanamke utaoga usiku, kuma huitii maji ndani, ati kwa kuwa umeambiwa kiscientifically kuma ajisafisha yenyewe. Scientifically wataka mushikwe na infection, mwende mkanunue dawa za infection without being sick, mutaangusha kampuni za madawa. Sasa lazima wawaambie hivyo ndio mpate ile infection, mkainue nini kampuni za madawa. Tieni akili, maji ya fuma. Mshasikia watu wetu wa jadi, wanyanya zetu, wa mama zetu, ilikuwa hakuna mambo hayo, mambo ya kizunguzungu, sijui scientifically, scientific nani, scientific nani. They tell you it scientifically washes itself. Maanake discharge yako ikae kule ndani, ikae kule ndani mpaka igeuke ya yellow. Ikigeuka ya yellow ishakuwa infection. Infection utafanya nini? Utaenda chemist kutafuta dawa, utaenda hospitalini kutafuta dawa. Ndo kampuni zao za madawa zisianguke. Lakini kuma dawa yake ni maji. Maji ndo kila kitu kwa kuma. Osha kuma yako vizuri na maji yako tosha. Hakuna cha harufu, hakuna cha nini. Mwanamke wewe unlala usiku mzima, umeoga, kuma hukuisafisha na maji. Umeamka, umpiga passport size, umeosha makwapo, umpiga whole bath. Whole bath, yaitwa whole bath ile ya passport size. Umpiga whole bath, huyo umfata barabara. Umfata barabara wewe mpaka jioni, umekojoa huko kwenye mastoli, pengine wapi wapi, umefuta na tissue paper. Jioni unkuja umeoga, hukuosha tena na maji ndani. Wa expect nini? Discharge ya more than 24 hours, discharge injikusanya pale ndani, pale ndani pana joto. Wajua ndani ya vagina hujafika kwenye kizazi, kuna space kubwa sana kwenye kuma kabla ufike kwenye kizazi. Huwezi fika kwenye kizazi, kuna hii space kubwa sana kabla ufike wapi? Kwenye kizazi. Ule uchafu wa kusanyika pale, kusanyika pale, na uchafu ukikusanyika sana kwenye mwili ndio pale kugeuka infection ya fungal infection. Ushasikia? Lakini wewe kila ukikojoa ukijitamba na maji, ile infection ile discharge waitoa na maji, wajisafisha vizuri. Ukikojoa tena hivyo hivyo, ukinya hivyo hivyo. Wewe wenda mpaka kunya, wavuta toilet paper na huku nyuma. Ukishaivuta toilet tena wasimama, waivuta toilet paper na huku nyuma ba. Ukivuta ile toilet paper wakunja kunja tena, Wavuta tena, eh? Washikisha mavi mpaka mbele. Hata kama ushikishi mavi, washikisha harufu. Kusafisha kitu ni maji, si karatasi. Kama hamuniamini, tukweni kikombe mkunwe chai, kisafisheni na karatasi, kisha mtumie kunwa maji. Huwa mambo gani haya? Kujisafisha ni maji. Nawaambia kila siku, kujisafisha ni maji. Kisha ukishajiosha mwenyewe na maji yako, waamka, kama una toilet paper yako waikunja vizuri, wapangusa pangusa pale juu, pawe pakavu, usiwe na ile maji maji, uwe mkavu, wapangusa pangusa. Kama una kijitambara chako mwenyewe wapangusa pangusa. Mshasikia? Yangu ni hayo kwa leo. Wababa, I hope mmenisikia vizuri na mmenielewa vizuri. Sitaki kuja kusikia mbaba hapa asema, "Oh, kuma yanuka, siwezi kuzamia kamba, kuma yanuka." Nishakupa ujuzi huo. Kamfanyie mtu wako hivyo mbaba wewe, uweze kuzamia kamba. Kuzamia kamba ina raha yake jamani. Nawapenda sana wapenzi, nawapenda, nawapenda. Mwah! I love you guys so much.